Kuandikwa katiba yenyewe huwa inasema nani anapaswa kuandika katiba. Ukisoma mwanzoni kabisa wakati katiba yenyewe ndio hii hapa. Na mimi nimesema ni mwalimu, kwa hiyo huwa naonyesha katiba yenyewe inafananaje. Hii ni ya Kiswahili, hii ni ya wale wanaosoma lugha nyingine, hii ni ya Kiingereza. Ukisoma hapa mwanzoni, katiba inafanya mchezo wa kuigiza kwa kusema hivi: sisi Watanzania, kwa kuwa tungependa kuweka utaratibu wa maisha yetu ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kibiashara na kila aina ya maisha, tumeamua, ndio inavyosema hii, tumeamua kuandika katiba hii ili ituongoze katika maisha yetu. Sasa nimesema inafanya mchezo wa kuigiza kwa sababu nikiuliza nani alishiriki kuandika katiba hii hapa ukumbini, sijui kama tutapata mtu yeyote. Nikiuliza wanaotufuatilia na kututazama sasa hivi nchi nzima, nani alishiriki kuandika katiba hii, na wahakikishieni hatutapata mtu hata huyu mmoja. Ndio maana nasema na naunganisha na swali lililoulizwa Daktari Nkya, amelijibu vizuri sana hapa. Sababu kwa nini kunahitajika kuandika katiba mpya sasa ni kwa sababu tangu uhuru kwa zaidi ya miaka 60 hatujawahi kukaa tukaandika katiba yetu. Na mimi ni mwalimu, huwa naongea taratibu taratibu, na ukiona naongea hivi ni vitu vya uhakika. Katiba ya kwanza ambayo ndiyo katiba hii baada ya maboresho ilitungwa kwenye bunge la Uingereza. Wakati huo ni ukoloni, sio? Waingereza walikuwa wanajiandaa kutukabidhi uhuru. Wakasema sasa hawa jamaa tukiwakabidhi maisha yao yataendaenda vipi? Wakashauriana, okay, so maybe you should give them a constitution. Maana yake labda tuwape katiba, tuwatungie, wakaanze nayo, halafu siku wakijitambua waandike yao. Mpaka leo hatujajitambua bado, hatujaandika. Ndio nawaelezeni hatujafanya nini. Ndio maana tumekuja Mbeya na tutaenda kila mahala kuhamasisha, jamani, safari hii tusiache katiba yetu ikatungwa Uingereza. Maana Uingereza kule ikitungwa katiba yetu itawatambua vipi kina mama mboga mboga? Itawatambua vipi bodaboda? Itawatambua vipi bajaji? Itawatambua vipi wananchi wa Mbeya? Itawatambua vipi walima ndizi walioko Mbeya? Huko Uingereza ndizi zinalimwa wapi? Ndiyo maana huu ndio wakati lazima tuandike katiba ili itakaposema sisi wananchi wa Mbeya muwe ni mojawapo. Jibu la kwanza. Jibu la pili, katika huo muda wa miaka 60, kwanza mimi naamini tumechelewa sana. Yaani miaka 60 bila muongozo unaoongoza kila kitu. Hatukuulizwa tuseme katiba ni kitu gani. Katiba ndiyo muongozo wa maisha yako yote. Katiba ndio inaweza ikaeleza kama unaruhusiwa kukaa wapi, unaruhusiwa kujenga nyumba wapi, unaruhusiwa kula nini, je, unaruhusiwa kuishi? Katiba ndio inaweza ikasema kama unaruhusiwa kuishi au unatakiwa uuliwe. Ndio katiba inatakiwa kusema. Katiba inatakiwa ilinde uhai wako. Katiba inatakiwa ilinde nyumba yako. Katiba inatakiwa ilinde shamba lako. Sasa kitu cha muhimu cha namna hiyo, miaka 60 hatujaandika. Kwa hivyo ni masikitiko sana. Hata hivyo tunashukuru kwamba angalau imeonekana haja ya kuweza kuiandika, na ndio maana tumekuja kuhamasisheni Mbeya, msikae nyuma. La tatu katika manne niliyotaka kuzungumza, Katiba hii ingawa ni ile ndiyo tuliyoletewa na mkoloni Mwingereza, imebadilishwa badilishwa mara kwa mara. Katiba hii imebadilishwa kwa mara 5 hivi, kutoka ile iliyosafiri ikaletwa toka Uingereza ikaja hapa mwaka 61 iliyoitwa Katiba ya Uhuru. Mwaka 62 ilibadilishwa kidogo kidogo, na haikubadilishwa na wananchi wa Mbeya wala wa Iringa wala wa Bukoba wala wa Kashai. Ilibadilishwa na watu walioko Ikulu, mwisho bungeni. Sasa waliobadilisha walikuwa na yao wanataka kuyaingiza, kwa sababu mtu unayebadilisha si ndio unayejua cha kuingiza, sio jamani? Sasa wabunge wakikubadilishia kitu, katiba haitungwi na bunge. Katiba duniani inatungwa na wenye nchi. Mwenye nchi ni nani? Ni nyinyi hapa na mimi. Kwa sababu katiba ikiachwa ikatungwa na wabunge au ikatungwa na viongozi wakuu, mawaziri na rais, wataisuka katika mtindo ambao unawafaa wao. Hawatakumbuka kilimo cha ndizi, hawatakumbuka masuala ya usafiri kule Kabwe. Kwanza wanajua mambo ya usafiri wa Kabwe, wanatumia bajaji, wanatumia bodaboda, gari inaunguruma muda wote, kaingia kwenye mkutano yenyewe bado inaunguruma. Ukimweleza shida ya barabarani anaijua huyo. Akitaka kusafiri barabara, magari yote yanawekwa pembeni ili yeye afanye nini? Hata mkimwambia kuhusu foleni mnajisumbua, hajawahi kuiona foleni, anaijua foleni? Sasa 61 katiba iliyoletwa, 62 kilichobadilishwa ilikuwa ni rais wa Tanzania awe ni rais, mkuu wa nchi, mkuu wa serikali na amiri jeshi mkuu. Katiba tuliyoletewa na Waingereza ilisema rais wa Tanzania ni mkuu wa serikali peke yake. Mkuu wa nchi alikuwa bado malkia wa Uingereza. Mpaka hapo kuna jambo la mtu wa Mbeya hapo? Si jambo la rais hilo. Rais huyo alifanikiwa. 62 rais wetu akawa ndio rais, mkuu wa nchi, mkuu wa serikali, amiri jeshi mkuu, ndio mkuu wa majeshi yote. Wananchi wa Mbeya tumepitwa. 64 kukatokea vuguvugu, kulikuwa na vurugu vurugu Afrika nzima inaendelea, viongozi wengine wanajaribiwa kuuliwa, wengine wanakimbia hapa na pale. Ikaonekana hali hii kwa viongozi sio nzuri, hali hii kwa viongozi sio, basi tuunganishe Tanganyika na Zanzibar iwe nchi moja, ili ulinzi wetu na ulinzi wa viongozi uwe ni rahisi, iwe ni vyepesi kuwalinda viongozi. Hapo mpaka hapo mambo ya Kabwe bado kidogo. Hapo ni ulinzi wa nchi. Ikawa imebadilishwa katiba 65 mwaka 1965 ikaonekana vurugu ndio zinazidi kuongezeka. Basi ikaonekana kubadilishwe katiba. Kwa bahati mbaya, katiba ya mwaka 65, mabadiliko ya katiba yaliondoa hata mambo mazuri yaliyotuletea Mwingereza. Kwa mfano, nitawashangaza. Kwa mfano, Mwingereza alipotuletea katiba hii ilikuwa inasema miaka yote tutakuwa na uhuru kamili, uhuru kamili na vyama vingi. Mwaka 65 vyama vingi vikafutwa. Mnajua hivi vyama vingi mnavyoviona leo tulikuwa navyo wakati wa uhuru. Mnafahamu hiyo? Tulikuwa na vyama vingi, tungeweza kuwatajia hapa. Tulikuwa na chama kinaitwa ANC, tulikuwa na chama kinaitwa UTP, tulikuwa tuna chama TANU yenyewe, kulikuwa na vyama vinashindana kwenye uchaguzi. Mwaka 65 vikafutiliwa mbali. Hivi sasa hivi miaka hii ya 90 tumekuwa tukililia kuvirudisha. Lakini hilo ni jambo la kwanza, likafutwa. Tangu limefutwa miaka ya 90, mwaka 92 tulipopigania lirudishwe, vyama vingi vya siasa havijarudishwa kikweli kweli, vimerudishwa robo robo.
Nyinyi mnaviona vyama vya siasa vinashindana kweli kweli hapa? Vyama vya siasa Tanzania vinashindana kikweli kweli? Mwaka 61 vyama vya siasa vilikuwa vinashindana kikweli kweli. Kikweli? Haya, uchaguzi mwaka 61, Mwingereza alituletea katiba inasema sio lazima mtu wa Mbeya, mtu wa Kabwe au mtu wa Iringa, mwananchi mnayemfahamu, mama mboga mboga mwenzenu au bajaji mwenzenu, mmemuona ni kiongozi anawaongozeni vizuri, anataka kugombea udiwani au anataka kugombea ubunge au anataka kugombea serikali ya mtaa, ni lazima mmwambie, badala ya nyinyi chama cha bodaboda ndio mumdhamini, lazima mkamwambie aende akaombe kudhaminiwa na CCM au Chadema au ACT. Ni lazima mmwambie aende. Mkimwambia hivyo anamwambia mimi sijawahi kuwa mwanachama wa hicho chama. Kwa hivyo mwaka 61 Waingereza wametuletea katiba ilikuwa inaruhusu vyama viko vingi, lakini hata usiye na chama unaweza ukagombea nafasi ya uongozi na ukachaguliwa. Hamuoni raha hiyo? Hilo mpaka leo lilifutwa mwaka 65, mpaka leo tunalidai halijarudishwa bado. Mnaonaje likirudi hilo? Kusudi wananchi msigawanywe kwenye CCM, Chadema, ACT, CUF. Mwananchi usiye na chama, chama chako wewe kinaweza kawa chama cha vikoba au chama cha mboga mboga au chama cha bajaji. Unagombea, wadhamini wako ni wale unaofanya nao kazi kila siku. Lakini pia hao ukiacha hao wanaoitwa wagombea huru kama huyu niliyemweleza, kulikuwa na mambo mengine mengi mazuri ambayo yalifutwa mwaka 65. Ni bahati mbaya sana. 77 ndio kukaja wazo kwamba labda tuandike katiba yetu, ndio usingizi ukawa umeanza kutoka sasa. Jamani, hii katiba si tuliletewa na Mwingereza, si tuandike yetu? Kichekesho, tukashindwa kuandika yetu kwa sababu tulitafuta watu 20, 10 walitoka Zanzibar, 10 wakatoka bara. Watu wenyewe nikiwatajia hapa majina yote ni ya vigogo viongozi, hakuna mkulima anayemjua mimi mle. Mwenyekiti alikuwa shehe mmoja anaitwa Sheikh Thabit Kombo, kiongozi mwanasiasa. Katibu wake alikuwa mzee Msekwa, Pius Msekwa. Mpaka hapo mmeshaona ni katiba ya viongozi. Wameandika ndani ya lisali moja mawili, wamepeleka bungeni, imepita. Katiba imepita, haijapita, imepita. Tukakosa hiyo nafasi. Mwaka 77 ilipopitishwa hii imesharekebishwa. Sasa kumbukeni, kurekebisha sio kuandika. Kurekebisha ni kufuta kidogo na kurekebisha kidogo. Imesharekebishwa mara 14. Lakini hata hayo marekebisho wa Tanzania imekuwa kazi kuweza kushiriki. Kwa hivyo kwa nini ni lazima tuandike katiba sasa? Ni kwa sababu tumechelewa mno na hatujawahi kuandika kikweli kweli katiba yetu. Na nani anatakiwa aandike katiba? Ni mwananchi mwenyewe, sio viongozi, sio wanasheria. Wanasheria wanaweza kuratibu, lakini kuandika katiba sio kuchukua kalamu na karatasi au kompyuta kama hilo langu na kuanza kuchapa. Hiyo ni kazi ya wanasheria. Lakini wewe kazi yako ni kutoa dukuduku kwamba umekuwa ukifanya biashara unahamishwa, au anakuja mgambo anapiga teke nyanya zako zinapasuka. Hizo kero ukizieleza hizo kero, ndio umeandika katiba. Kama itazuiwa, mgambo asiwe anakuja kwenye biashara yako anabeba viti anapakia kwenye gari ya jiji, hiyo ni marufuku. Ndiyo maana safari hii ni lazima mshiriki kuandika katiba. Sasa sitataka kuendelea, nataka niishie hapo kwa sababu swali ambalo ndugu yetu atatuuliza baadaye, kwani ndio tunaanza leo au mchakato umeshaanza? Hilo naomba niwaache, alafu mtatuuliza baadaye.
Kabla hujaondoka Kibamba, niulize swali lingine, lakini pia dokta atakuja kulijibu, alafu nitageuka kwa wananchi. Maelezo yako yanaonyesha kuna hatua zimeshachukulika na kuna mambo tulifanya kama taifa. Je, mchakato wa katiba umekwama wapi? Hilo ni swali A, lakini mambo gani yanaweza kufanikisha sasa upatikanaji wa katiba mpya? Karibu.
Nashukuru. Kwa hivyo kelele zimeendelea miaka yote. Mimi nikiwa nasoma shule ya sekondari nilishiriki mikutano ya kuleta vuguvugu la kisiasa. Na mimi nilisomea Tabora. Mimi nimesoma sehemu nyingi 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 nyingi, Iringa, Tabora, nimezunguka kidogo. Sasa kulikuwa na balozi mmoja alikuwa anaitwa Balozi Christopher Kasanga Tumbo. Yeye alikuwa amekimbia nchi pamoja na mzee Kambona, pamoja na ningeweza kuwatajia wengi wengi tu. Wengine walikamatwa waliwekwa jela miaka mingi sana. Kina mzee Lifa Chipaka na wengine. Mageuzi yalipokuwa yanakuja, hawa watu walirudi. Akina mzee Abrahman Mohamed Babu walirudi hapa. Sasa vuguvugu la kutaka katiba mpya limekuwepo miaka yote. Watu wanasema tuandike katiba yetu, tusiendelee kutumia katiba ya Mwingereza. Kwa nini tunatumia katiba ya mzungu? Baadaye watu wakawa wanasema jamani, hata marekebisho mmefanya nyinyi viongozi tu. Kwa mfano, ukiruhusu wabunge ndio warekebishe katiba, hasara yake inaweza kuwa kubwa. Daktari atakuja baadaye ataeleza. Lakini nchi hii wakati inapata uhuru, bunge letu lilikuwa na dogo tu, lilikuwa na wabunge 80 tu. Leo hii 400 kasoro 6. 400 kasoro 6 wabunge hao, kutoka 80 mpaka 400. Padogo parefu hapo. Mshahara, uliza mshahara wanaopata. Uliza posho ya siku. Posho ya siku wewe tafuta mwezi mzima utakuwa hujapata. Posho ya siku. Posho ya siku hii moja. Kwa hivyo jaribio la kutaka kuwasikiliza Watanzania alianza nalo mzee Kikwete, Rais Kikwete. Alisema kelele zimezidi kweli, naridhia Watanzania wajiandikie katiba yao. Hiyo ilikuwa 2011. Ukweli ni kwamba aliongea usiku wa siku ya mkesha tarehe 31 Disemba, ile mkesha, si mnajua ile mkesha wa mwaka mpya, ili 2010 inageuka iwe 2011. Akasema mimi naona tuandike, Watanzania turuhusu sasa waandike katiba yao. Ndio mlisikia tume imeteuliwa ya tume Jaji Warioba. Tume ile ilipita sehemu nyingi, hata hapa Mbeya ilikuja na mlimueleza, mlimpa maoni yenu vizuri sana. Kama ingekuwa imekamilika, rasimu hii aliyoitengeneza ndio hii hapa. Humu kumesheheni mambo yenu. Humu kumesheheni mambo yenu. Kwa mfano, inaleta mambo mazuri. Inasema hivi, mkimchagua diwani au mwenyekiti wa serikali ya mtaa au mbunge, akawa yule mbunge tangu mmemchagua hamumuoni, mumpe shida zenu, hamumuoni, sijui hata yuko wapi, mnamtafuta mwaka wa kwanza, mwaka wa pili hamumuoni, yani mnamtafuta hivi, mbunge wetu yuko wapi jamani? Si tuna shida hapa, kodi tumewekewa kodi na manispaa, kodi kubwa sana hapa, mbunge haonekani. Mnaweza mkaitisha, mkajikusanya wenyewe, mkafanya utaratibu wa kumfukuza kazi. Hii hapa ndio inasema hivi. Kwenye kizungu cha kisheria inasema the power of recall. Wananchi mnaweza kusema sisi si ndio tulikupeleka Dodoma, tunakuita urudi hapa, tunampeleka mwingine kabla miaka yake mitano haijafika. Wananchi mnaona, wananchi mkitoa maoni yenu mnatoa maoni yanahusu wananchi. Hilo linahusu wananchi. Lakini lingine limekuwa ni tatizo la siasa. Baada ya uchaguzi wa viongozi wetu wamekuwa wakiendeleza siasa na makundi ya siasa. Rasimu hii imesema baada ya uchaguzi viongozi wote wasijinasibishe na chama chochote cha siasa. Hii hapa. Unajua kujinasibisha ni hata kuvaa shati la rangi ya chama chako. Tukisha kuchagua wewe ukawa mbunge, sasa ni mbunge wa wote. Hapa Mbeya kwa mfano, mkichagua mbunge akawa mbunge, sasa aanze kuvaa tena shati la chama chake tena? Si avae sasa mashati ya vitenge na koti kama la kwangu ambalo halina rangi ya chama, ili awahudumie watu wote. Ndio hii inavyosema. Kwa sababu mpaka watu wanawekeana sumu, mpaka watu wanalogana, kwa sababu uchaguzi unapita, lakini siasa za mgawanyiko zinaendelea. Wakati fulani katika sehemu fulani ilikuwa hata ukifiwa kuna watu fulani hawatakuja kuzika. Kwa nini? Wewe sio wa kwao.
Kwa sababu hiyo nilitaka kusema kwamba mchakato umeshaanza, lakini mwaka 2014 wanasiasa waligombana Dodoma, waligombana juu ya rasimu hii na rasimu nyingine ambayo waliitengeneza wao ndani ya Bunge Maalum la Katiba.